Shirika la Afya Duniani limekuwa likitoa maelekezo mapya mara kwa mara na jinsi ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya Corona, na sasa likitaka nchi zitumie utaratibu wa kupima, kufuatilia watu waliokuwa karibu na mtu aliyeambukizwa na kutibu ili kurahisisha. Mapema jioni hii nilizungumza na Dkt. Frank Minja, Mtanzania anayeishi nchini Marekani, kuhusu umuhimu wa vigezo hivi.
Maelekezo ya Shirika la Afya iliyotolewa mwanzoni mwa wiki hii kwa zile nchi ambazo zimeshaanza kuelekea kudhibiti ugonjwa, zinataka sasa kurudi katika hali yao ya kawaida, kwamba wameshajua kasi ya maambukizi ikoje, wameshajua mikakati ya jinsi gani ya kudhibiti kasi ya kuendelea kwa ugonjwa. Sasa zinaangalia ni jinsi gani zinaweza zikarudia, raia wake warudie kwenye maisha yao ya kawaida, mathalan kurudi mashuleni, kurudi makazini na kadhalika. Na mikakati hiyo zaidi imejikita katika uwezo wa kupima na uwezo wa kubaini nani ana huu ugonjwa na nani hana huu ugonjwa, ili kuhakikisha kwamba hospitali hazielemewi na idadi kubwa ya wagonjwa.
Ni kwamba ndio mfumo ambao utarahisisha zaidi katika suala zima la mapambano dhidi ya maambukizi ya kusambaa kwa virusi hivi vya Corona, ama kuna uhusiano wote labda na kurahisisha ama kuona kwamba suala zima la kuweka lockdown na mazuio la kutotoka nje halina tija kwa kiasi hicho?
Wanachojaribu kufanya ni kuongeza wigo na kasi ya kupima. Sasa inakuwa vigumu sana nchi ama sehemu yoyote kuongeza wigo wa kupima wakati watu bado wanazurura mitaani na wanachanganyikana na kadhalika. Yaani inafanya ule ugumu wa kupima uwe mkubwa zaidi. Sasa wanachofanya kwa zile nchi ambazo ziliweza kudhibiti mara moja na kupunguza msongamano na michanganyiko ya watu, sasa hivi ziko katika uwezo wa kupima watu na kuanza kutathmini katika wiki zinazokuja ni jinsi gani wanaweza wakaanza kupunguza ama kulegeza vile vigezo vya kuwazuia watu kuzurura na kusanyika katika jamii.
Lakini kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba mazuio haya ya muda mfupi hayana tija sana katika suala la udhibiti wa virusi hivi. We unalizungumziaje hili?
Kwa kweli nisingesema hivyo hata kidogo. Kwanza ningekanusha hizo tafiti kwa sababu hata katika Afrika Mashariki tunavyoona nchi ambazo zimeweza kudhibiti michanganyiko ya watu pamoja na kuongeza wigo wa kupima. Nadhani hicho ndio watu wanadhania. Mara nyingi kwenye mitandao na inavyoongelewa, tunaongelea tu katika haja ya lockdown, hatuongelei kwamba ni lockdown pamoja na kuongeza wigo wa kupima.
Nchi za Afrika kidogo kumekuwa na ugumu katika utekelezaji wa suala zima la zuio la kukaa ndani. Wananchi wamekuwa wagumu kidogo kukubaliana na hali ya aina hii. Kuna njia yote mbadala inaweza kutumika kwenye hili?
Watu wakipata zuio la kutembea, zuio la kuingia kwenye mikusanyiko, hiyo lazima iende pamoja na sambamba na mikakati ya kupima. Kwa hiyo nadhani kama kungekuwa na mikakati ya kuongeza kupima, nadhani hata ushirikiano wa wananchi ungekuwa unaongezeka katika hilo. Na kuna vitu vingine ambavyo njia mbadala ni pamoja na pengine watu kuanza kuabudu na kusali majumbani kuliko kwenda kwenye nyumba za ibada. Hiyo inaweza kana ni njia mojawapo nyingine. Nadhani kwa kweli ni vigumu sana watu ambao wanahitaji kwenda kufanya kazi kupata kipato kuwazuia kwenda kufanya hivyo.